Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa ambayo kwa siku kuchwa imekuwa ikitanda katika mitandao ya kijamii huku dunia ikiadhimisha siku ya wapendanao. Wakenya walisherehekea siku hiyo kwa namna mbalimbali. Wauzaji maua jijini Nairobi walikuwa na biashara nzuri wakati wa maadhimisho ya siku ya Valentino.
Naam, Waswahili husema kwamba mapenzi ni ya watu wawili wanaopendana na kipendacho roho ni dawa. Leo hii ni siku ya wapendanao duniani na ni siku ambayo wengi ambao wako katika mahusiano wameonyeshana mapenzi kwa njia tofauti tofauti. Jiji la Nairobi lilikuwa na rangi nyekundu huku taifa hili likijumuika na mataifa mengine kuadhimisha siku ya wapendanao. Wauzaji maua walikuwa na shughuli nyingi ya kuuza maua kuambatana na siku hiyo. Wapendanao walijitokeza kununua maua kama wenzao.
Nilikuwa nimekuja hapa kununulia bibi yangu maua, niwabaie kanyama, makuku, tukule, tusherehekee, alafu hiyo ishe hivyo sasa.
Day is quite special, so even if you don't get it from someone else, just love yourself and show yourself self-love. That's what's important.
I haven't gotten anything, but I'm grateful. I have water. I bought myself water to appreciate myself.
Wauzaji maua walikuwa na biashara nyingi.
Kulingana na biashara ya maua, hata nyinyi wenyewe mkiangalia dalili sio mbaya vile, sio kama last year ama 2020 wakati wa corona.
Kwa sababu hii siku ya leo ni siku kubwa sana, siku ya Valentine, na lazima watu wakuwe busy.
Ilikuwa ni shughuli kama hiyo katika gereza la Narok. Wafungwa walipewa chakula pamoja na sodo kutoka kundi la amani la Narok. Kulingana na kamishina wa kaunti ya Narok Isaac Masinde, wafungwa hao pia wanafaa kutambuliwa.
Ondoka hapa kama umesoma, kama umebadilika, alafu kuje huko nje uweze kujenga taifa.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Jelis Aladi.